Dem kwa nimekatia talking stage, tumekaakaa. Mechi ya kwanza naenda kupull out there, ananiambia usitoe, mwaga ndani.
Na ile unaweza video mkiwa on action alafu muende kureview.
Hizo
Oh, like mchukue video alafu
Yeah.
hizo niko nazo kadhaa.
hey.
Yo. Na ma ex
Kwani nyinyi hamna?
Hii hapo kama ngwa ina date.
tena. Hata lakini unajua kwa madem si lazima hata unini uko ndani. Ni hapa tu juu.
Kama uko na mtu.
Ai, nikijua tu hivi ana ovulate, mechi ni kama dawa 2 times 3, shot mbili asubuhi, shot mbili lunch, shot mbili jioni, mechi after mechi after mechi, hata kama ni one minute man, kama
Mbio mbio wewe. Oh.
Hello guys, welcome back to our channel. My name is Maggie from Chizi Club and I am here with some beautiful and amazing souls. Stay tuned for some Yes.
something, si ndio? There is a lot of things that will be going on. We have the best podcast, we have the best, yani totally random content hapa huwezi kosa. So stay tuned, hit that subscribe button na utafanya mambo yako hapo itakuwa mzuri na pia itakuwa mzuri pande yetu, ama namna gani?
Yes.
Mhm. Kwa hiyo
Yes.
Tuende nalo sasa.
mhm.
Haya, tunaanza leo na our newest mpotevu.
Mi unajua kawaida yangu napenda kupotea kidogo.
Mm,
Mi nikaa pesa, mi na pesa hakuna tofauti.
mm,
Mimi once in a while napotea,
mm.
Alafu unapatikana.
alafu napatikana.
Alafu ukipatikana tunakutumia.
Nikishapatikana sawa, nitumieni vibaya, nitumieni venye mnataka kunitumia, nyinyi nitumieni venye mtataka.
Ukienda
I'm all yours.
Eish.
tunakutafuta.
Nao nikienda nao mtanitafuta.
Ah, usikuwe hivyo. Hufai kuwa unapotea sana.
Usikuwa hivyo, we need you around.
Ongeeni na mimi vizuri.
Mm.
Eish.
Tunakuta.
Ongeeni na mimi.
Our one and only.
Mnisuke, mnisuke. Unajua mimi ni baby boy. Unajua mimi ni baby boy. Mi ni mnisuke, mnisuke
Among the stars.
Ai.
muongee na mimi vizuri.
Our one and only. Kwanza naona umetuvalia jezi ya Chelsea.
Mm.
Ulikuwa unataka kusema Chelsea, si ndio? Nimesikia, nimesikia, nimesikia. Alikuwa anataka kusema Chelsea tu huyu.
Ah, sina ubaya guys, lakini I'm sure you guys mko aware tuko day 4 out of 365 of being champions.
Ah,
Yeah.
Nilijua tu lazima.
wow, wow.
Hapa tu agree.
Oh, unajua wewe ulikuwa unataka kusema Chelsea.
Lazima tu. Eh.
Hata nyinyi Arsenali ni watu wa us.
Mm.
Why?
Ooh.
Bora tuko na us.
You suck. You hebu si ningewaambia lakini hapana, hiyo sitaki muone.
Tuko na us. Ehe. Nisi karibu wacha tu.
Wasupa ni wangu.
Ehe.
Nitaka kuona mnalipa ushuru.
Za macho.
Mm.
Mhm.
Si za macho, za haga. Unaona?
Unakulia hapo.
Umeamua kwa personal.
Hapo ndo nakulia, hapa hakuna cha bure, sasa hakuna cha bure.
Wangarakie. Mm.
Yeah.
Ukitaka kuona cheza na mimi, ongea na mimi vizuri.
Mm.
Wa slide kwa DM.
Eh.
Wow.
Mm.
Wow.
Bora tulipe vizuri.
Sasa unasikiaje kuvaa jezi ya losers? Nasikia hata mja qualify among top 10.
Hata kama hatuja, hapana, tumemaliza tukiwa namba sijui ni 9 ama 10.
Hii hata ni hii hata ni timu gani?
9.
Lakini the effort counts.
Lakini sasa below top 5 unasikiaje?
Wewe kwanza ni wa timu gani?
Mi siwezi sikia uchungu.
Wewe ni wa timu gani wewe kwanza?
Mi ni wa Man City. Mi ni wa Man City.
Huyu ni wa Man City.
Nyinyi sasa ndo mlikuwa tegemeo yetu, nyinyi na nyinyi mkaamua kukua makumbafu.
Ehe. Sasa mbona mlikuwa mnasema adui ni mmoja?
Mm.
Na mna
Adui ni mmoja juu timu zote zilikuwa zimeshikana, timu zenye ziko top. Arsenal si mlikuwa number 1.
Mm.
Wamefuatwa na Man City, wamefuatwa na Man U.
Mm. Mm.
Sasa saa hii unaona venye watu wa Arsenal, watu wa Chelsea na watu wa Man U wanakuanga na beef na watu wa Man City. Sasa tulikuwa tunasema saa hii adui ni mmoja na
Mm. Mm.
Ni Arsenal.
adui ni Arsenal.
Mm.
Na sasa adui ameenda na kikombe.
So tulikuwa tunataka hawa wenye wako huku juu juu juu, sisi hatuwezani.
Hamna namna.
So hawa wenye wako juu, acha mimi wa Chelsea
To defeat adui. To post
ni support mtu wa Man City ama wa Man U, tuone at least kama wanaweza ondoa Arsenal hapa.
angusha adui.
Na sisi tuliona juu vyenye wamekawia bila kupata hii kikombe, acha tu tuwapee roho safi watulie.
Lakini
Haters.
Kwa mwaka moja warege ligi.
inafaa. Ndio maana wako na kelele hivyo.
Haters.
Ndio maana watu wa Arsenal wako na kelele hivyo.
Ndio.
Haters.
Juu unacheza, hebu nikuulize,
Guys, najua wanaongea juu ni ma haters.
Mm.
let me see how much of a fan you are.
Hakuna wachia yako.
Mhm.
Ngoja, ngoja. Unajua watu wa Arsenal, kwanza watupa kwanza wa Arsenal ndio wako na
Hii ni jezi.
Ni mdomo tu, ni mdomo tu.
kelele kubwa hata kuliko machali. Acha nikuulize, manager wenu anaitwa aje?
Mm.
Tulia, sasa ni nini hizi?
Manager wenu anaitwa aje?
Wewe jua na support Arsenal juu wako na coach finest.
Mm. Mm. Si
Yaani
Hata kama hujui
ati ni
Arteta.
jina yake.
si ni venye wameshinda.
Anaitwa Arteta, yaani body skill.
Huyo unajua, si ndio?
Najua sana.
Nitajie Nitajie defender wawili pekee.
Wacha. Ni nini?
Ama hata niachane na hiyo, goalkeeper wenu anaitwa aje?
Tulia. Tulia. Wewe bora nimekwambia Arteta.
Mimi nakwambia hapa utoboi.
Si nimekwambia Arteta.
Hapa utoboi.
Aache tu mdomo mingi. Atulie tu.
Uko na Chelsea.
Nyie tulieni. Unajua shida ya Arsenali ni moja. Wewe usicheza na miaka 22 bila kikombe.
Nyie mko na coach finest kama wetu.
Mfinest, tukisema mfinest ni in terms of managing ama ni in terms of kuiva ama ni in terms of nini?
Zote, kila kitu. Kila kitu.
Unajua wanaweza kuwa wamejazana huko juu tu ya sura.
Mngekuwa na finest. No, mngekuwa na coach finest in terms of managing, mngekuwa na kikombe. Sasa juu hamna vikombe ama kikombe ndio maana
Lakini sasa nyinyi, hebu nikuulize, kutoka 2000 mpaka saa hii
Leo this time
Imagine.
mumekula vikombe ngapi?
Si wameongojea sisi wa younglings.
Unajua sasa, acha nikuambie, watu wa Arsenali kitu inaongea saa hii ni kutu.
Hakuna, wameongoja tukakuwa wakubwa tukajielewa. Hakuna
Mlikuwa na kutu ya 22 years ya kikombe, ndio maana hamwachi kuiongelea.
Watulie sasa.
Na tumewapatia hiyo opportunity, you shine, it's your time to shine.
wivu. Kamati ya roho
Eh.
Saa hii ni miaka ingine 5 minimum kabla mpate kikombe ingine.
mbaya ndio inaongea. Sasa hata mbona unaongea na wewe ni wa Chelsea number 10?
Uko na
Just try.
Hata kama tuko namba 10 vikombe tuko nazo.
Vikombe gani?
Hata sisi tungeamua ni kubeba tungebeba, lakini tuliona
Vikombe zenye mko nazo ni za
Tuwape
acha
maji.
nafasi, acha wapewe
tuachie.
wana nyingi sana.
tu nafasi, si ndio?
Unaona?
Ati?
Eh, nafasi tu ya huruma.
Ndio mnaongea hivyo juu vikombe mko nazo kwa sasa ni za maji tu.
Nafasi
Hizo vikombe zenyewe
Za
ni nafasi tu ya huruma.
nimekuwa kwako, unajua hata vikombe unaanga design mlikuanga kutia hizi vikombe.
Na-
Unadhani hatujui ama unataka niwaambie?
ongea,
Ah,
Na
jaribu.
hope penye ameshinda pia yeye amejichukulia yake kwa nyumba.
Jaribu. Yeah, hata niko na picha ni venye wacha niwaonyeshe.
hata alinunua glasses hapo juzi, vikombe hata za kukunywa maji hakuwa nazo.
Na zimebrandiwa Arsenal.
Sipendi Arsenal. Wa.
Hata kikombe kidogo kidogo uombe maji uambiwe enda hapo kwa dispenser uchote
Zimebrandiwa Arsenal. Uweke hivi tu.
Eh, tusikuje kwako
Uchote.
design vikombe hakuna.
tusikuje.
Guys, as long as mmesikia niko na dispenser that means nimejiweza.
Eh, naweza kuwa uko na
Yes.
Sasa dispenser ni show off.
dispenser lakini unatumia tumbler.
Yes, yes. Huwezi kuwa na dispenser.
Dispenser sasa ni show off. Sasa mimi niko na timu yangu kubwa hapa.
Chelsea.
Mm.
Mimi hata si lazima nivae jezi.
Mm.
Bora wakishaona nduthi yangu hapo, ai, wanajua ni ya Chelsea.
But mbona watu wanasemanga hiyo? No wonder hata nilikuwa na drive.
But watu wanaona wana Chelsea, most of them
Kwa nini watu wa nduthi wanakuwa wa Chelsea?
Mimi sijui hiyo kitu ilitokanga wapi, na siwezi sema mimi niligeuka mtu wa Chelsea after nimebuy nduthi,
Mm.
do
juu nimekuwa mtu wa Chelsea for I guess 14 years now.
14.
Mm.
True fan.
Tangu nikiwa class 7.
Chelsea ikakuingia
Mbeleni
Wewe ni die hard.
by the
mbeleni mimi nilikuanga mse wa Arsenal.
Mm.
Nikiwa mtoi, nikiwa kipi, nikiwa KA.
Mm. Before ujijue.
Hakuna timu ingine mimi nilikuwa najua. Na the reason nilikuwa nasema mimi ni wa Arsenal ni juu Madhi alikuwa amenibuyia, sijui kama unakumbuka tu vest fulani na tuvinyasa fulani twa
Mm.
Oh,
kitambo tulenye tulikuanga twa teams.
Mm. Mhm.
So the main culprit kwa hiyo luku
hatuwezi relate.
Mm.
ilikuanga mwezi relate aje.
Sijui si ni madem.
sisi wa si hata
Oh, eh.
Yeah.
Sasa sasa
sijui naongelelea lini
Sasa mbona ulikuwa unataka kujama?
kuna tu jeans fulani ulikuwa unabaiwa ni jeans lakini ni kinyasa, alafu pia vest ni type ya jeans.
Mm. Mm.
So mingi zilikuanga za Arsenali. So mimi nilikuwa
inakanika suti.
si nikamudhembea suti lakini jeans version.
Zile za denim.
Eh, sasa mimi nilikuwa naona hii madhe amenibuyia hii.
Oh.
So mimi sikuwa najua timu nyingine ya ball. So mimi nilikuwa naona juu imeandikwa Arsenal, nilikuwa nauliza wewe ni wa timu gani?
Mm.
Mimi ni wa Arsenal.
Arsenal.
So after nimeanza kujua jua ball, nikaanza ku grow up, nimeanza kukua msee mbigi, nikaamua hii Chelsea ni noma hii.
Mm.
Mimi nikahamia Chelsea. Na tangu niingie Chelsea mimi sijai ama Chelsea.
Ni noma na ni noma na nini?
Wewe unajua hujui Chelsea in their prime.
Sasa ungekuwa na mdemu mwenye ana support Arsenal kwa nyumba.
Ex wangu alikuwa na support Arsenal. Hadi nilimcongratulate juzi nikamwambia sasa unasikiaje umebeba kikombe?
Eh. Yeah. Unaongeanga na ex?
Ai, mbona tusiongee?
Hamnanga beef na ma ex?
Ah, inategemea mliachana under what terms.
Why?
Ah.
Mm.
Na kama uko na main ako sawa.
Kuna sasa unajua sasa sina main sasa.
Sasa hii sasa unaweza link
So
Kwa hivyo unaongea tu na hao
tu na ex.
mimi ni free agent.
wote.
Mm.
I'm available for you guys. Wewe ongea na mimi vizuri.
Wow.
I'm available as a free agent.
Wow, umeamua.
Unaona? Eh,
No, asiongee na wewe, anafaa ongee na sisi vizuri.
Mm.
Tumpe direct connections.
Mm.
zangu.
Yeah.
Eh, tunakumarket.
Ai, mimi ndio ai, hapana, unajua hapa
Unajua DM si same na kukupigia simu nikwambie, eh, AQ uko wapi?
lakini sasa angalia pia hapa watu wenye wako wengi ni wagani, si ni nyinyi?
Yeah.
Mm.
Yeah.
So mi ndio wanafaa kuwa kiambia Niongee na nyinyi ni wa connect.
Si hata wewe kuna mtu atakuona pale akutake atuambie.
Ala, sasa sasa mwenye atanitaka nani ataniongelea kati yenu?
Eh, atuambie maybe atakuapproach directly.
Nani
Sisi
Sisi wote tuko tu
ako na
wote.
hatuwezi kataa.
Sisi wote hatuna roho mbaya.
Ai, mkiongea nyi wote mtaharibu. Inafaa ikuwe ni mtu mmoja.
Kwa nini? Sisi ni huyu anakuja na watu wake, huyu mimi nakuja na watu
Tunaweza choma.
Mm.
different hivyo.
Sasa nimewapatia assignment basi. Hii wiki by the time inaisha kila mtu akuwa amekuja na watu wake wawili.
Alafu afanyishe interview.
Interview mfanye, unitetee. Mimi nataka dem akikuja mkuwe mshamkatia.
Unataka mtu anajua kupika?
Mimi sina masaa ya mistari saa hii.
Hautaki kufanya kazi?
Tufanye interview tuko na winner ni huyu sasa.
Mkuwe mshanifanyia interview, wewe unakuja na wako wawili, two of your best fighters. Na wewe two of your best, na wewe two of your best.
Mhm.
Alafu unakuja unaniambia, ndio hawa wangu, ndio hawa wangu.
Mhm.
Sasa ni mimi saa kuchagua.
Na type yako, una type yako.
Type yangu sasa ni kama nyinyi tu.
Wow.
Wow.
So unatutaka indirect.
Ah, sikuwataka.
Eh, eh, eh.
Type yangu, type yangu tuseme dem si mrefu sana.
Bora wana skirt.
Unajua kuna mademu warefu, unapata dem ni mrefu kuliliko.
Like dem asikupite.
Asikupite.
Na dem asinipite urefu.
Eh, mtu akikupita si na yeye ameoverdo.
Haya, number two, light skin ama hapo tu katikati. Number three, dem anajua kupika fiti. Unajua mimi nimezoea kupika upuzi, so mimi nataka tu dem atakuwa ananipikia vizuri.
Anakulisha.
But tunajua hizo upuzi zinakuwa tamu.
Alafu zinakuanga tamu, lakini sasa unajua hizo vitu siwezi pikia familia.
Hizo vitu tunapikanga.
Unajua pia mwanaume
Why not?
Atawaua.
unajua sometimes when you are the man of the house unaweza amua leo acha nipikie familia. Sasa utapikia familia panya ngapi ndio washibe?
Yo.
Unaona?
Panya tatu tu.
Hizo zinakuwa ai tatu hamwezi shiba.
Si zile kubwa kubwa.
Unamaliza ngapi peke yako?
Sasa hizo sasa kama kamoja hata usikiangi kama umekula kitu.
Ai.
Unaona? Sasa lazima ikuwe dem anajua kupika, you need to look at the future. Nataka dem atakuwa kama unataka kitu long term na dem lazima akuwe ni mnoma kupika yani. Design unajua
Si mnaweza funzana.
Hizo zingine mta nini?
utakuja. So unataka kuniambia sasa akuja akiwa hajui kupika ati ndo mimi nimfunze?
Si wewe utamfunza kupika?
Like si ile hajaiva sana.
Yes, unaweza mfunza.
Wasichana wenzake wakifunzwa kukua women na familia zao na mama zao na shosho zao, yeye alikuwa wapi?
Na nani? No, imagine actually hatufunzangwi.
Like,
Imagine kuna wale
Juu saa hii
una
wenye
wazazi, familia zetu zinakuwa zimefocus msichana wetu akuwe educated.
Ha?
Si eti akufunze kupika nini.
pesa ni nini? Ako kazi
Sasa si unaona saa hii hiyo education haitusaidii ama
ni una
Kwa nini?
inatusaidia?
Inasaidia somehow in terms of reasoning na pia kupata job.
yeah.
Although yes, unaweza pata kazi kwa hujasoma.
Okay, job yenye ulipata inapelekana course ulifanya?
Not really.
Hata usiongee sana.
Hapana.
So sasa venye umesema wazazi walikuwa na focus on education, wacha saa hii wafunze watoto wao on how to become wives.
Mi naweza tetea mwenye hajui kupika.
No. Nyinyi mnafunzangwa kukuwa husbands.
Wawafunze
Hakuna na aje
How?
inategemea. Mimi si kufunzwa juu sinanga mzai, but it
oh.
So unafaa kufunzwa.
happens. Unafaa ufunzwe.
Sasa
Imagine hakuna mtu anafunzanga, unajipatanga tu.
The moment you undergo your rite of passage kama mwanaume, hizi ni vitu mnafunzangwa.
Mm.
But sasa hapo utafunzwa tu basics basics. Hizo zingine unaachiwa kina babu zako, maanko zako, baba yako wakuchanue. Unaona?
Oh.
So kama mimi msee nililelewa na madhi pekee, madhi haizi niambia vitu mzae angekuwa ananiambia.
Mm. Mm.
Unaona? So inafaa kupitishwa.
But umelelewa Nairobi au umelelewa?
Lakini I think
Mimi nilelewa Ocha, nimekuja Nairobi juzi.
So unaona sasa, so sasa watu wa Nairobi au hakuna ni Unajua
Watu wa Nairobi nao hakuna kitu wanajua.
Wow.
Nairobi hakuna kitu
mi hapo mahali kwanza
in that sense sasa huwezi saidia
wanajua kusaidia. Oh, sasa mtu amelelewa Nairobi sasa.
dem maybe labda pia amekuja not necessarily Nairobi, like
Hata si Nairobi peke yake. Sahii kuna ile era ya mtu sahi, mimi ni kama mama natafuta msichana wa kazi. Msichana wa kazi anafanya kitu yote. Unaona msichana wangu atajulia kazi wapi?
Mm.
Exactly.
Sasa unajua saa ingine pia by the way, lakini
Na mimi niko busy. Sina hiyo time ya ati oh kitu ingine nafanyia kazi.
sasa unless mtoto wako dem akuwe mvivu. Juu hata kama for example dem ako miaka anafaa kuwa akijua relationship inaendanga hivi, vijana ni hivi, sifai kuingia kwa stories za LGBTQ because my mom needs me to be married by a good looking man, mtu responsible. Unaona? So kama uko busy, kama dem yako ni msee sharp, anafaa hata kama uko na msichana wa kazi kwa nyumba mwenye anapika, mtoto wako anakuja anamsaidia kidogo.
Mhm.
Kama ajui venye pilau inapikwa, anaangalia kutoka kwa mfanyikazi.
Mm.
Unaona? Juu huyu msichana wa kazi mwenye alikuja pia yeye kuna mahali alilearn.
Mm.
So kama yeye hakulearn, imagine amekuja umepikiwa pilau na majani chai.
Lakini unajua saa hii watu wako different. Saa hii unaona tu mtoto ni TV, every screen, anakaa tu kwa screen.
Hiyo sasa si ni nyinyi mnaharibu watoto wenyewe.
Okay, ama labda uko busy, uko job, umetoka job late, una time ya kuangalia sijui alifanyiwa
Eh.
Unafaa kuambia msichana wa kazi
hivi
Mm.
timetable ya mtoto wangu inafaa kukua hivi.
Mm.
Wacha one TV mpaka masaa fulani.
Mm.
Wacha actually anafaa kuanza na kusoma. Kama anasoma, wacha asome masaa fulani.
Mhm.
Kutoka hapo, wacha aone TV mpaka saa 7.
Mm. Mm. Mm.
After saa 7, kwanza kama ni kijana, after saa 7 kula lunch, toka ukacheze na vipii wenzako.
Mm. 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 Kuna hiki
Nikuone hapa 6 ama nitakuja kukutafuta huko. At least aende explore, wapande kwa miti, ajue miti inapandangwa. Hebu nikuulize, unadhani mtoto wa 2000 and 2010, mtoto wa 2010 sahii ako 16, unaweza pata hata ajui kupanda kwa mti kuchuna maembe?
Sio uongo.
Kwani sisi inalingana pia place umelelewa.
Ndio nakwambia hata ukilelewa town, kama uko na mtoi mwenye ako town, sasa ukiongelea
Utapanda mti gani?
Ni imagine kuna wenye hata waendangi shamba.
miti ya town, miti ya town nayo sio mzuri sana.
Anataka pole lazima.
Ah,
By
Anataka pole.
kuna mi
the way, miti za town, miti za town,
kuna mi
Network wewe.
miti za town hata huwezi kula mapera, huwezi kula maembe, labda ukule tu mimba. So by the way, miti za town,
Ah,
Wa
nimeona hapo miti za town, nimeona hapo kuna point.
hizo nazo.
Umezionea wapi?
Hizo
Kwani unainama?
okay,
Au unazionea wapi hizo za
Unajua wapi?
how sure are you?
town?
Ulianza kuinama.
Hata unajua aje?
Juu hata mimi kwenye nakaa, sidhani nimeona mti inawae.
Inalingana unaongelelea nini?
Ama sasa utasema demo ushago na
Unajua kama sisi tukiwa watoi, TV ilikuwanga ile ya kisogo.
Na ni kama unaongea kama mtu mzee sana.
okay, katumbo
Na wewe ni mtu wa juzi tu.
Acha nikwambie, mi sijakataa, mi ni msee wa juzi, lakini nimeishi ocha life yangu karibu yote. Na encounters zangu mingi nashindanga na wazee. Kina anko zangu akienda mahali kukunywa moratina, naambiwa kuja ukae na wazee ujue venye tunafanya operating venye tunapanga maneno kama wazee. So mimi life yangu mingi nimekuwa nikikaa na wazee. Ningekuwa nakaa na watu rika yangu, singekuwa naongea kama mtu mzee.
Mzee.
Lakini sasa juu nashindanga na watu wazee, niko na knowledge yenye naibanga kwao.
Mm.
True.
That's a good idea for you.
Unaona? Eh. Sasa sisi unajua sisi time yetu ulikuwa unapata unatoka shule kama mimi nilikuwa na masungura, natoka shule nashuka bus nakuja kwa barabara niking'oa hizi maweeds kwa barabara, nakuja napatia tusungura.
Okay.
Unajua sasa nishaanza kukua responsible at a young age.
Yes.
Hata kama uko responsible na tusungura, babu yangu ako hapo, shosho yangu ako hapo, lakini sungura si ni zako.
Yeah. Mm.
Si tulikununulia sungura, zisilale njaa, zikilala njaa zikufe, shauri yako.
Kuna hii point yenye umetaja ya kulelewa na a single mom ama a single parent.
Mm, mm.
Do you think kama kulelewa na a single parent na mtu mwenye amelelewa na both parent ni difference? Au watu wakikuja pamoja ni difference?
I feel like kuna difference.
In terms of boys kwanza.
Yeah.
In terms of boys, mimi personally naweza sema kitambo nilikuanga kasofti juu ya kulelelewa na maadhi.
Umededekezwa.
Lakini sasa unajua ukiwa na mzae, mzae atakuwa anakuambia mtu akikuletea ujinga huko shule mpige ngumi. Nitakuja kuongea baadaye na head teacher ama principal. Sasa unajua sasa kuna ile fatherly figure yenye kila mtu yeye anatakanga.
Inakupea that confidence.
Ndio maana hufai kupatiana mimba kama uko ready for the responsibility. Ndio maana mnaona mi bado sina mtoi. Mimi sina haraka.
Hata wakuwekelewa
Sasa wewe unaweza
Hata
kuwekelewa.
taka
wakuwekelewa hakuna, hata sijui kama niko, hata naweza kuwa ni mimi niko
Acha ya by ya by mistake.
Hauna mbegu.
infertile na mimi sijui.
useme.
Naweza kuwa ni mimi sijui, lakini pia mimi nakuanga very cautious, sitakangi hiyo makosa ifanyike kama siko ready. Juu mimi
How
Unajipanga.
nasemanga, mimi makosa ikifanyika ni mimi nimetaka hiyo makosa ifanyike.
sure?
Unaona? Juu siwezi taka mtoi saa hii, alafu sasa najua siko ready kupata mtoi, alafu niondokee dem abaki kulea mtoi peke yake.
So unaweza taka mtoto wako ama watoto wako wa grow up in a complete family.
Ina ina complete family, ina loving home, wako na wazazi wote wawili na tuna grow.
Inakaanga so beautiful, si ndio?
Inakaanga poa sana, inakaanga poa sana.
Mm, okay, so how do you know uko sasa ready sasa kuwa na mtu na mtoi?
Makosa haiwezi fanyika. Juu sasa hata wazazi wako haujui who did what ndio wa separate.
Mm.
Mistake tu happen.
Unajua sasa hizo ni vitu zao, lakini unajuanga ingekuwa ni madhe ako na makosa, ningekuwa nalelewa na mzae, si kuna single fathers. Ama unadhani mzae hawezi chukua mzee si anaweza chukua mtoto na aende na mtoi?
Yeah, yes.
But ni hard.
Yes,
Hata kama ni hard.
Si hard, wasai wenye wako ni rahisi.
Hebu nikuulize, Oga Obinna, sikiza, sikiza.
Like sasa wewe kuacha mtoto ndio sasa ibaki.
Oga Obinna si ako na watoto wake sijui ni watano ama wasita na analea wote peke yake.
Yeah, but I feel think.
Unaona? So me I feel like kama madhi ndo ako na makosa unafaa kukilelewa na baba. Na kama mzee ndo ako na makosa utalelewa na baba.
Mi si think.
Mimi kitu yenye ilifanyikanga in the past, mimi inihusu. That is over 20 years plus ago. So mimi hiyo inihusu, hata sifai kuwa nikijisumbua na vitu kama hizo. Lakini hii miaka yote mtu amenilelea ni madhi. Na ndo nimekuwa nikiona akishughulikia kila kitu, kuvaa, kukula, school fees, kila kitu.
Lakini unajua the thing, mbona wamama mostly ndio wanakuanga na watoto, wanaume wengi hawataki kutake the responsibility.
Unajua
Mkiachana na mtu ni yeye anakuachia mtoto, hata umpelekee hatakuwa na shughuli.
juu, unajua ni kwa nini? Juu ni makosa imefanyika yenye mwanaume hakuwa na expect ifanyike, na ndio hiyo makosa yenye mi sitaki ifanyike.
Sasa
Juu hebu nikuulize, dema niambie for example saa hii, si tulikuwa na wewe 2 weeks ago, ni kama sijanyesha, ni kama itakuwa ni mbaya, sasa nitafanya nini? Sasa uambie dem, mimi saa hii siko ready kukuwa baba, so wacha to get rid of that kam junior kadogo kenye kana form. Dem akatae na boy akuwa ready, boy atapotea ama atapotea?
Utapotea.
But
Chances kubwa ni atapotea, unaona?
Atapotea, lakini sasa
Na akipotea dem atabaki peke yake. Lakini pia kuna wasee wengine pia wanasikianga hii makosa imefanyika. Kama msee alikuanga ready, maybe anasema hey, maybe naweza taka mtoi next year, na maybe amepata mtoi saa hii maybe May, anasema ah, ni kama ni Mungu amefanya mambo yake, mtoi amekuja mapema, wacha tulee pamoja na huyu dem.
Yeah.
Ni kweli.
Unaona? Lakini mimi naonanga cases mingi za mimba kurukwa, either boys hakuwa ready ama boys aliambia dem wacha tutoe hii ball, dem akakataa. Na vile dem amekataa, anatokwa tu juu.
Sasa nakuambia demu atoe, si unaona hiyo ina risk maisha yake, kuna chances za kukufa hapo.
Ni two ways. Sasa kama yeye alikuwa anajua mnagongana roho, si angesema si tutumie CD ama
Anajua. Ama pia ito.
Wewe kwa nini ungefikiria?
Hakuna siku wewe bado ukuja na hiyo kio nini?
Wewe kwani ukuja na hii idea?
Actually I think as men mnafaa kutembea na CD kwa mfuko, kwa wallet ama nini.
Si ndio men ndio wanafaa wakuwe careful. Juu mi siwezi jieka mimba.
Sasa hata kukua careful pia wewe unafaa kuwa careful.
Siwezi.
Si withdraw.
Akikuja hapo amembao hapa hivi kimsolongo kimembao kaa punda anakuja kuingia, unamwambia sikupei, endea CD kama hauna.
Okay, yes, Kama ndio umedanganya, udanganye ume withdraw na totally.
Hata kama
Juu
Hawezi danganya, si
Na maybe kuna
mnajuanga, juu anajua, actually wanajuanga kenye wanafanya.
utajua. Yes, wanajua lakini hata weka demo utajua.
wanajuanga kitu wenye wanafanya juu unaweza pata amekwambia ame withdraw lakini haja withdraw. Kumbe alikuwa amekumark.
Kama ni kidogo ukosha
Wewe ndio utakuwa mama ya mtu wake juu ameona huyu dem naye anaweza nitolea kitu kingine safi, hii mbegu ya huyu dem. Ah, nitafurahi.
Ala,
So wacha nimpatie mbegu na vile naona huyu dem familia yake ni ya kanisa kanisa hivi, akitoa mimba anaweza fukuzwa kwao, so hiyo hawezi toa.
ala test.
So wacha abaki na mtoi, wacha nichomoke hivi niendee maziwa, ntarudi nikiwa sasawa.
Anaenda akienda.
Ai,
Sasa kijana anaenda kuendea maziwa, anarudi anapata mtoto anatembea unazinga. Sasa ni maziwa ama ni mzinga nitaletea kijana? Unaona? Mtoto unarudi unapata ashakuwa mkubwa.
Sasa hii short saa zingine ni tu kutest. Venye anaweza kaa.
Lakini pia huwezi sema mtu ame withdraw alafu ame withdraw yote.
Ama kudanganye.
Asipokojoa, asipoenda kuurinate hapo hawezi kuwa sure bet.
No, ni ya withdraw na
Wale.
Kwani hebu nikuulize sasa.
ajipanguze.
Lakini huwezi maybe
Hebu nikuulize,
Kujipanguza inaweza pata.
amepata.
wewe umepatana na Onyango pale amekutandika shot tano. Unataka kusema after kila raundi anafaa kwenda kukojoa?
Obvious hawezi, lakini hawezi kuwa sure bet.
Hawezi.
Ndio maana mnaambiwa mbebe CD.
Okay, lakini nyinyi ndio mnajuanga. Unaweza nidanganya maybe maybe ndio ulikuwa umeenda kutoa ukanini ukaspill kidogo ndani.
Ah, hiyo nayo ni uongo. Kuna watu, acha nikwambie, nishaikuwa na encounter fulani, kuna dem alikuanga aniambia chali yake asikiangi akimwaga.
Alafu ukatoa.
Ai, ako normal.
Akia nani? Eh.
Sasa ni boy asikii.
Like dem ndo asikii chali asikii chali akimwaga.
So ni dem nilikuanga na katia, eh, chali asikii.
Na chali ndiye asikiangi.
Unajua chali anasikia akienda kumwaga, so ana pull out ndo amwage nje.
Oh, okay.
So chali yake hakuwa anasikia.
Huyo ni mtaro.
So kila time ni pa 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 pa. Jamaa hata ajua amemwaga, anamwaga ndani. So dem alikuanga after kila mechi P2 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 P2.
Ah, lakini Sams ndio.
Hiyo chali tuseme tu ni mtaro.
Chali ndio mtaro madem.
Chali anaweza kuwa mtaro kweli.
Ndio. Juu sasa mbona
Okay, utakosa je?
Nakwambia watu wako na mashida zao za kimwili.
Ah, utakosa je kujua like
Wewe unaona kuna watu
wewe ni mtaro, like mbona usisikie?
Huyo ni mtu wa kwanza kusikia by the way. Sijaisikia mwanaume api.
acha nikwambie watu huku nje wako na mambo nakwambia.
Ukiona kuna message different na mwenye na ukipi venye unasikia kutoka si venye utasikia ikitoka.
Sasa huyo hakuwa anasikia apparently.
Sasa kwa hivyo itaja
Juu huyo dem
Ama by then ni msick.
anasikia.
huyo dem sasa mi nakumbuka.
Mm.
Hii ni story ya si ati ni ya juzi by the way, ni story ya kitu 2019 ama 2020.
Mm.
Mhm.
Nikiwa I guess after nimemaliza campus ama nikiwa kwa mwaka yangu ya mwisho ya campus.
Mm.
Kwa dem nilikuwa nimekatia talking stage tumekaa kaa.
Mm.
Mechi ya kwanza naenda kupull out dem ananiambia usitoe mwaga ndani.
Ah, na wewe ni nani?
Sikia, sikia.
Mm.
Mi sipendangi hiyo upuzi kwa sababu inaweza kuwa udema amenimaka nataka mtoi
Mm.
Mm.
na mimi sitaki mtoi na nakwambia mimi siwezi acha makosa ifanyike. Hata useme ni mwage ndani.
Mm. Mm.
Hata heri ni mwage kwa mchanga
Huwezi.
Mm.
nini. Mchwa zilambange watoi wangu huko hivyo kusikia kawa watoi wangu ni watano.
Wow. Wow.
Juu
Mm.
ude hata hiyo kitu ilinisumbua.
Mhm.
Nikashindwa, ai, ananiambiaje? Nikamuuliza mbona unataka nimwage ndani? Akaniambia yeye ex wake hakuwaga nasikia kimwaga.
Mm.
So alikuwa amezoea kumwagiwa ndani. So after kila mechi ni P2.
Mm.
Kaambia yeye mimi naaminia game yangu, so pull out game yangu iko sawa, so mimi niko sawa kumwaga
Mm.
Mm.
nje. Alafu kitu ingine udem hakuwa anakuwa wet. Juu nakumbuka kia chali yake ako na mashida sana, ameambukiza dem mashida zake.
Yo, pia alikuwa na mashida zake pia.
Sasa ndo nakwambia ude unakumbuka siku ya kwanza tulitandika foreplay dakika kaa 20 30.
Mm. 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 Mm.
Seriously?
Naenda kuingia ndani dem ananiambia siko wet.
Eh.
Najua wewe au
Ama labda ndio kumemprepare poa.
We. Mm.
ai kumprepare poa, nilikuwa nimemchangamsha wewe, kwa nimemvutisha bangi kaa 1 million.
Mm.
Sasa bangi naye alikwambia ni part of foreplay.
Ila
Ai, kuna dem akivuta bangi ya shikashiko hivi anaweza kosa kumbao kweli?
Inachemka.
Ah, but kuna na react like literally ana react and enjoy.
Mm.
Hapa si anafaa kureact, ni kinywero inafaa ireact.
Unajua turn on ya madem ni different. Turn on ni different.
Hata ukinini na jege hakuna.
Eh, kuna
Na nilinyonya majegi karibu zikatike, wewe unasema nini?
like
Dem hakuna,
Hakuna kitu ita happen.
unajua kila mtu ako na different spots. Kila mtu ako na si maybe yeye inaweza mturn on,
Mm.
nakwambia mimi sikia, mimi ni interviewer.
kuna mtu mwingine itamturn on hivyo.
Mm.
Ume research zote.
Niliinterview hiyo mwili mzima, hakuna mahali sikuguza.
Mm.
Natafuta mpaka main switch, thing,
Mm.
Eh, main switch iko off.
switch.
Hadi kwa huko.
Hakuna hadi transformer yenyewe ni kama ifunction.
Kila kitu. Eh.
Alikuwa miaka ngapi yule dem?
Ai, hiyo time I guess alikuwa 9.
Mimi usuli
Eh.
Eh, sinakwambia ni story ya 2019 ama 2020 na na kuiwet.
No. Dem alikuwa 19 years. Na nini imeswitch off.
Sasa sikia, kumbuka akiniambia ni mwage ndani nikakataa, juu chali yake alikuwa amezoea mapitu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ndo nikarudingi after huyu dem, nikarudi nikafanya research.
Mm.
Sikiza, alikuwa anakunywa P2 after kila mechi na ex wake.
Mm.
Oh, no wonder.
Ujue hufai kupitisha P2 mbili kwa mwaka.
Yeah.
Mm.
So tuseme hata minimum tu tuseme wanadinyana na huyu chali yake twice a week.
Mm.
Kwa mwezi hiyo ni mara ngapi? Hiyo ni mara 8.
Hiyo ni like useme nane
Eh.
Hizo ni P2 8 kwa mwezi.
eight.
Mm.
Kwa mwaka hizo ni P2 ngapi?
Ai ai ai.
So rudingi kufanya research nikapata excessive use ya P2 inaweza lead
Mm.
Yeah, ina lead to such
to infertility,
Low libido.
inaitwaje?
Kuna
Mtoi kutoka kama hajafikisha miezi,
premature.
premature.
premature birth na hiyo kufanya dem asikuwe wet.
Mm.
Mm. Then alikuwa amejiharibu.
Mm.
So basi alikuwa
Unapata hapo uko hapo umejituma
So hata akikwambia umwage ndani alikuwa anaweza jua maybe
mtu anakuangalia tu.
Alikuwa ye alikuwa anajua probably maybe hakuna hiyo chance ya mimba, ama alikuwa amezoea P2 anasema ah,
hakuna chances ya mimba.
Eh, anakunywa P2.
wacha amwage tu ndani nitakunywa P2 juu alikuwa
Oh yeah, by the way.
Eh, hiyo naye alikuwa amejaribu sana.
amezizoea. So mimi personally siwezi mi hata sidhani kuna dem nishai date nikakubali akunywe P2 juu mi najua madhara ya hiyo kitu.
Hizo advice. Mm. Na unaweza ambia dema abort.
Eh,
Hiyo tushajijazia.
Hiyo tatu.
hiyo naweza kama ni makosa ifanyike though kama
Tumejijazia.
Inadepend ni nani.
haijafanyika hii miaka yote mi hata sijaiekelewa mimba.
Mm.
Ama hauna mbegu.
Kama kuna inaweza kuwa inaweza kuwa na ni mimi sijui, lakini over all these years mimi pull out game yangu inapiganga ripoti hata kabla nianze kusikia ati inakuja,
Wewe unasema uko sana kumbe kuna kasoro.
Mm.
inakuanga ishapiga ripoti
Ah, ushajua.
Lakini utakuwa tena nguvu.
2 minutes, 2 minutes before inaniambia we tuko kwa njia.
Mm.
Ni kama Google Maps inaniambia tuko karibu, tuko karibu. Ikiwa imebakisha like half a kilometer, mi nishachangamka.
Mm. Mm.
So mi najiambianga kama hiyo makosa haijaifanyika hii time yote, sahii kaweza fanyika.
Mm.
By the way, hata sina mbegu.
Mm.
Kuna dem inaweza fanyika naye nimwambie ah, acha tulee huyu mtoi.
Kuna mwingine unaona.
Ina shida.
Kuna makosa itafanyika na mwingine nimwambie wewe toa hiyo kitu ama ulee hiyo kitu peke yako.
Wow, usikuwe hivyo.
Yeah.
Ai,
So unaenda tu na anyone.
Lakini okay, kwa madem nani anaweza kubali kumwagia sperms za mtu anakula nyoka, chura, but
you need to look for the future bana.
Yo.
Umeanza kuwa personal.
Umesema masala.
Ah, niko
Ama ni hizo manyoka zimefanya nikakuwa infertile na mimi sijui.
hapo ndo nilikuwa naelekea juu sasa
Hizo baridi ni mob.
Inaweza kuwa hizo marecipe ndo zimenimaliza nguvu za
Kiume.
za kiume.
msombolo.
Anyway,
Mwanaume anaweza kaa hivyo unapita na mademu na hujai ekelelewa mimba kweli?
Ai, inategemea unapita nao aje.
Hmm?
Okay.
Mimi sipitangi nao sana.
Mm.
Mimi I'm just a polite guy, baby boy.
Umetulia. Kijana mtulivu.
Sasa hiyo tu like uko tu sawa, pull out iko tu sawa kwako, like uko tu satisfied.
Ah, pull out iko tu sawa.
Umejiaminia.
Ai, mimi niko sawa.
Mbona wengi hawapendangi kutumia CD?
Ai!
Yeah.
Hata nyinyi mpendi kutumia CD, tuseme ukweli.
Ah, ah, obviously.
Mnauliza mimi kwani nadhani ni wanaume pekee? Hakuna watu wanapenda CD.
Tunapenda.
Ah, ah,
Mnapenda CD?
Sisi ni it's safe.
wewe uvae, si mimi nivae, wewe uvae.
Wewe unaweza pigwa kimunju sahii nikiwa nimevaa karatasi kwa mdomo.
Ah,
Hata usikii mate yangu kama inaonja pilau yenye nimekula lunch ama
Bora unasikia tu kuna movement.
Kula wewe si tuko tu sawa.
Unajua kama wakati wa ovulation hata ukivaa itakuwa tu mwecheche. Mm.
Wewe hapo unafanya kazi zero.
Eh.
Yeah, ameniyo.
Nahitaji wasichana wengine kwa set. Hawa wameanza kunishinda mapema sana. Hawa wameanza kunikalia mapema sana.
Ah, ah, lakini si ni ukweli.
Mm. Bora uni prepare vizuri, hata ukivaa itakuwa itaenda vizuri.
So okay, maybe side yake, side yako unafilaje?
Mm.
Ai, hapana.
Ai.
Haiwezi.
So mnakatanga juu au feel ama
Na si bado utanini tu ndani. Okay.
Ah, unajua watu ni tofauti, lakini kuna wase wenye wanapenda, kuna wenye hawapendi, lakini ai, mimi
For you hapana, ni roro.
for the risk of HIV.
ndo maana mimi si kadinya juu mimi najua mechi zangu zote lazima zikuwe raw.
Eh?
Nifungue siri.
Si, fungua, fungua, unadhani naogopa?
Nitoboe siri.
Kuna mahali mlienda,
Sema.
Wacha nitoboe siri.
mahali mlienda.
Wewe, wewe, nakuona. Eh, toboa.
Nitoboe siri. Ati we
Mm.
Tutakubaka.
Ai, mimi si kadinya.
We'll stand
nitoboe.
Mimi si kadinya.
with the girl.
Mna stand na mimi.
Eh,
Mimi si kadinya.
Niseme venye ulinifanyia.
hatuwezi msupport.
Eh, ah. Eh, utaniharibia nyota jamani. Wewe.
Ni eventually hakuna mwenye anapenda.
Lakini ya madem kweli inashikanga kitu haitatoka on process, sijaitumia.
Nini hiyo?
Sijaitumia.
Like hujatumia CD?
Ai, sasa, oh, by the way unajua kuna CD aina mbili.
Ah,
Kuna CD ya
Oh yeah, kuna madem
eh, kuna ya
kuna CD ya wanaume na kuna CD ya
by the way, yeah.
Dem anaweka CD.
mademu. Eh,
Hujaiziona? Kuna
Mimi
Eh, kuna za madem.
za madem.
natumia CD.
KiCD kingine kibigi
Eh, like kuna CD kingine. Kuna nani najua itavaliwa aje?
kinatoshanaga kitu kama hii.
Mm.
Kinakaanga hivi alafu nakueleza aje haki ya nani?
Na usikuwe hivyo.
Wede jiwaga.
Kinakuanga kibigi.
Ah,
Sasa ni dema kae vizuri ya.
Ah,
Ah, okay.
Eh,
usikuwe hivyo.
sasa inawekwa, wewe ulionea wapi?
kuna nini?
Maybe kuna mwenye ushai
Kuna inaitwa aje? Kuna youth center inakuanga kwetu.
Mm,
Kuna time walikuwa wana encourage my youth, if you need to engage in the act, CD ziko hapa chukueni. So kuna time walikuanga na CD za female CDs.
mhm,
Mhm.
So hiyo time mimi sikuanga, ndo bishi yangu akuja kuniambia, "Eh, unajua sasa ilikuanga form ni yani tukiwa a bit our younger selves."
mm.
So wase walikuwa wanaenda tu kuchukua tu ma CD huko, hata si za kudinyana, unapata kijana ni vajo tu anataka tuenda kwenda tu akiflex, "Eh, niko
Aone tu.
Oh, yeah,
na CD leo, niko na mechi," unaona.
Oh, eh.
Sasa kuna beshte yangu alichukuanga CD ya madem alafu akanipatia moja. So hii CD vile inakaanga round hivi, alafu sasa unajua imefinywa tu kama CD zingine, imefinywa tu ndani ya karatasi. So ukiichomoa, dem ndo anafaa kuingiza ndani ya nini yake,
Mm.
Mhm.
alafu kuna venye unaitoa nje hivi.
Unaingiza alafu unaitoa.
Eh.
So nini inakaa hivi, akiingiza hivi inabaki hivi nje.
Oh,
Hiyo opening iko nje.
oh,
So nini iko ndani lakini opening iko nje. So wewe ni kuingia tu.
mm.
Sasa na in the act hakuna venye inaweza ingia kabisa ama itoke.
Na ikaingia.
Sikuwahi itumia, hata leo niko nayo.
Ah, hujaitumia
Ah, rada
Sijai itumia.
Unataka kutafuta mtu afanye
rada.
Utakufanya
experiment nayo.
Sasa hiyo ili expire kitambo, wewe unacheza na
Na mbona uko nayo?
nionange tu nishaiona juu hazipatikanangi.
Anataka tu kuiona.
Juu
Mm.
Ama in case of makosa ifanyike.
tangu nione hiyo sijaiona ingine kama hiyo.
Mkuwe tipsy.
Makosa gani?
Si mko tipsy na
Mhm.
Hapana, sasa nitatumia aje CD ya 2021 ama ni sijui ni 2022?
Utamwambiaje aanze kuweka?
Ni kitu ili expire kitambo, lakini ni ati ilinibamba
Unajifanya uelewi.
Mm.
juu sijaiona CD ya mademu.
Oh, okay.
So niliekanga tu kwa nyumba nisemange hii nishaiona because tangu nione hiyo sijaiona ingine kama hiyo.
Mm.
So, eh,
Hata wewe ndio unatushtua kusikia.
Ujaiona.
kuna tu vitu twingi sana, kuna tu vitu twingi sana mi napatanga naona
Unazijua na sisi ndio madem na hatujui.
Mm.
Mm.
hii kitu itakuja kupotea na itaipatikana.
Unaweka collection.
So hata kama naeka collection juu niko na kwa nyumba niko na 50 bob ya Moi.
Mm.
Eh, nilipatiangwa change.
Hata mimi niko na 10 bob ya anaitwaje? First president wetu alikuwa anaitwa nani?
Jomo.
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta, sorry guys. Yeah, Jomo.
Hata mimi nilibuyingi sukuma kwa madam fulani, akanipatianga 50 bob.
Hey.
Nikaona hii 50 bob siona kama hii, nikasema hii sitaitumia mahali, na mpaka wa leo
Hata
Unaiweka tu.
nimekuwa nayo, nimekuwa hata ni sote aje nitaiangalia hapo juu nimekuwa nayo
ukisotaje, like ai.
Sahii hata haiwezi tumika.
for like 6, I guess
Lakini saa hizi zilishabadilishwa.
Oh yeah.
nimekuwa nayo 6 7 years sasa hivi inakanga tu kwa nyumba,
Eh,
Iko tu.
iko tu, nakuanga tu na
uionange tu hapo.
Oh, like unafanya tu hivi.
hata ile 40 bob ya inaitangwa hexagon ama ni
Oh yeah.
Ndio.
Eh,
nini, hata hiyo niko nayo na tangu niweke hiyo sidhani nimeona ingine of late,
Mm.
By the ni
Hizo ni
hazipatikanangi.
kama zili nini ya
matreasure. Zilienda zikipotea hivyo tu polepole.
Zikipotea potea. Na niulize mbona maboy huwa wana trust girls haraka hivyo?
Eh,
Unaweza tu patana na dem na umpime na macho. Uko sure aje ana eh.
Ukimwi aisi kama mimi najua kupima na macho.
Daktari sawa.
Wewe ni kama uko na experience hizi
Aha.
Ya wasichana.
vitu.
Ah, imagine niko na experience na ndo maana nimekwambia
Yeah, ni kama ako pro kwa hizi.
Kwani uko OnlyFans utuambie?
mimi sikadinya. Kuna dem nishaiangalia hivi nikashuku hiyo ako na ukimwi.
Hmm.
Ulioneaje?
Like hata aje sasa, like how?
Ah, siwezi waambia hizo ni tactics zangu.
Unajua saa hiyo huwezi posti. Ah, ah.
Ah, ah, lazima.
It took me years to master those strategies and ways to master.
Ah.
Hawezi pimana tu.
Sitawaambia hata nyinyi endeni mpige research yenu.
Ah.
Usikuwe na hiyo roho.
Nilipiga research miaka ndo nijue, hey, by the way mtu ako na ukimwi anafanyanga hii na afanyangi hii na afanyangi hii.
Mm, mm,
So mimi nikikatia dem kuna vitu unaweza kosa kufanya nishuku wewe.
mm.
Ai. Na kama like anakaa,
Na mwenye unashuku si yeye.
But sahii huwezi jua.
Mm,
Ingekuwa ni kushuku si yes, ningekuwa nayo sahi.
mm,
But sahii huwezi jua.
Alafu kitu kingine nimekwambia, ah, si mambo na luck.
oh, maybe ni luck tu.
Ni?
Unajua at the end of the day hata ikuwe ni luck.
mm,
How we came into this world kutoka kwa matope, tutarudi kwa hiyo matope.
mm,
So time yako ikifika, time yako imefika.
Okay.
Na ujue saa hii unaweza kuwa ukisema hii, ah, mimi naipimanga na macho.
Like,
mm,
Kumbe kuna Mungu amesikia ukisema hivyo, unajua kupima na
Ndio
mm.
macho na
umejua.
Akuletee
kuletea mwenye ako nayo next week.
eh, kwenye yeah.
kameiva.
Unaona?
Mm,
Lakini at the end of the day everyone's day is marked. Because kama saa hii unfortunately kama umelose mtu hii mwaka, best yako, close friend, may they rest in peace.
True.
mm,
Na unajua unapatanga mara mingi ni beshte mlikuanga tu naye jana mkipiga kakuota mahali, mmetoka kwa pedi, mmeenda shopping, close friend, alafu out of nowhere unasikia msee amepass.
mm, mm, mm,
Unaona? We huku unajua, lakini Mungu alikuwa anajua plan yako nayo na huyu mtu.
mm, mhm, mm,
Unaona? So before hata even death happens, mi kitu naonanga ni kama Mungu hakuangi amepanga, na sisemi like sitaki ikae vibaya, ni sijaielewa.
mm.
Okay, sijui shida yenye mtu anapitia, lakini hapo kwa suicide ndo naonanga ni kama hiyo ndio inaweza kuwa ijaplaniwa juu suicide ni kama ni mtu hujipangia ama ni Mungu pia anakuanga akijua huyu jamaa atafika mahali apitie hii na hii na hii ya commit suicide.
Kujitakia.
Hiyo mi sijaielewa.
Singetaka tuongelelee Bible sana, lakini mimi kuna ile idea ya nashindangwa Mungu ana planningi aje. Yes, anakuavoid usiangukie vitu mbaya, jue ni mtoto wake, lakini at some point mbona sasa ukufe ukuwa too young, maybe accident, vitu kama mbona azuiangi.
Yes, I know, I know.
Mi at some points mi huwa na feel hata ukiona msee for example amepass akiwa myoung, maybe God alikuanga ameona huu msee unfortunately maybe anaweza fika mahali maybe 2 years later apatwe na kaugonjwa kenye katamsumbua miaka, na afu maybe hajatoka background iko na do, watumie pesa miaka kwa hospitali, kwa treatments, kwa nini, halafu eventually huyu msee aende.
Mm, mm, mhm, mm, mhm, mm, mm, mm,
Unaona sasa amebaki familia imesota na ashaenda ameenda.
mm, mm,
True.
So mi feel like maybe saa ingine msee akienda too young, maybe God ndo anakuanga tu na plan, anajua huku mbele kutaenda hivi, let me not wait ifike huko juu ita affect way more people kuliko venye inaweza affect ikifanyika saa hii.
mm, mm,
Mimi sijui, it's just my opinion guys, don't judge, but that's what I think.
mhm. It's just a question.
So it's just a thought yani.
Mm,
Hata mi mambo ya Bible siwezi taka kuingilia, especially hiyo part ya death.
Yeah. Ya kifo.
mm,
Ndio hiyo ni kitu inakuanga hidden na secret, kitu yenye hatutawahi jua.
mm,
Na utajua kama ushaenda. But I wish kungekuwa na a way mtu ashaenda anaweza kuja kuambia how it is like
mm.
Hebu nikuulize
in the other world.
Kwanza watu wenye wameokoka.
kuna sijui
I feel like watu wenye wameokoka wanakufanga.
Anyone to.
Ushai feel like watu wameokoka wanakufanga haraka sana kuliko kwanza hao watu wa guilt.
Watu wameokoka, si ndio? Eh.
Ndio wanaenda haraka.
Labda wao wanaenda haraka wakienda mbinguni, huwezi jua.
It's like,
Lakini pia watu wa kanisa hawa,
Na pia kuna mali
like unajua na feel it's like
unapata pasta amedhomboza mabibi za watu huko, alafu unasikia huyu anashuka direct kwa shetani, anakuwa akimngoja hivi.
au unafeel kama tuovu anapewa kwanza chance ya kunini.
By the way, ni kama watu waovu wanaishingi
Mi I think kwa hiyo
Oh, ya
kuliko watu wameokoka.
I know, niko napewa chance ya kunini ya kuchange ya unapata chance ya
ya ku change.
sijui ni kamsemo.
Oh, ama ni or maybe the Most High,
sometimes I feel like inakuanga ni kaa hivyo.
Mm,
sitaki kutajataja jina nini sana,
I know.
mm,
or maybe the Most High anaangalianga anaona huyu mtu mwenye ananiserve sana ndo ako na uongo mingi sana, ana live
mm, mm,
Acha nimchukue.
a fake life. Juu sikia, huyu mtu mwenye anaserve the Most High sana ndio mwenye ana, ushaisikia cases za mapasta sijui kupita na tutoi twa kanisa
mm, mm, mm,
Mm.
nini nini. So why pretend under the shadows you are serving me, lakini baadaye maovu yote ni wewe umefuatilia, ni kama wewe ndio shetani kwa hiyo kanisa yenye ulifungua kuniabudu.
mm,
Unaona? So because me I don't want to keep seeing this as the Most High, let me get rid of you. Hata ili wenye wanatenda maovu wakionyesha wanatenda maovu.
mm, mm.
So hawa maovu wacha wabaki wakaakae.
Wakaeka.
Wewe mwenye unajifanya hapa sana, wacha wewe uondokee ushukange kwa shetani mapema mapema.
True.
Sijui maoni tu.
Sijui kama ni msemo ama ni part in the Bible inasemanga, I'm not sure ni wapi ama ni msemo tu ya watu wanasemanga ati Mungu anachukuanga the au wenye tunasema ni righteous, ni righteous juu atakangi watu wenye wako na dhambi
Yeah. Ama it's like akiwacha walive longer maybe kuna ka temptation kanaweza kuja kawarudishe kwa dhambi, so waende mapema mapema, waende wakiwa sorry, wakiwa pure.
ama sijui nasikianga ni kama kamsemo, lakini pia watu wenye wako church I think ndio bado wako na hypocrisy mingi.
Yeah, iko kisimo by that.
Sitaki kutaja specific churches but kuna hii kitu ya nun ama anajitanga sisters, unapata ati mtu ana nini hivyo akae virgin whole of his life.
Literally
Unaaminingi kitu kama hiyo kweli?
Ah, uto tumsupo udhongozo na pasta.
ni kitu nasema
Hii,
Father.
hivyo.
ai, unaishi, hebu nikuulize.
Eh. Mm.
Mimi personally, mi sijui nimeishi kukua fala design gani. Juu mi nilijuanga mambo ya ovulation last month.
Mm.
Okay.
Eh,
Hey, tumekuwa dunia moja.
Eh,
mi sikuwa najua kitu kama hiyo mimi.
Mm.
ovulation.
Ulikuwa una date kina nani?
Haujaishi na dem kuishi na yeye pamoja.
Nyinyi watu nimedate, hebu mniambie hii maneno. Kwani nimekuwa nikiishi dunia yangu?
Na ulikuwa una date nani?
Ama umekuwa
Umekuwa ukidate kina nani?
Juu mimi watu nimekuwa kwa serious relationship ni wangapi?
Mm.
I guess wanne ama watano.
Mm.
Na hakuna mwenye ashainichanua.
Umeishi pamoja ama ni ile
Eh,
Yani like hadi uka
na hujai
Serious?
sasa huyu wa mwisho ndo alikuwa ananiambia na ovulate, namuuliza ati.
notice?
aha, shule, like shule hata
Namuuliza
Okay, ya shule yes ni ideology, ni juu ya
shule sasa aininingi sana, but
Mm.
kusoma, but unajua ikiwa
kuna kale ka idea tu,
Mm.
practical ni much better.
but unajuanga tu kuna hiyo term
Hata hawezi kuonyesha signs, kuna venye tu tunaona tu signs.
Ama mimi ndo sikuwa na lakini hapana, science hapana.
ama ulipata wale wenye wana maneno mingi wanajiekea ni hivyo.
Labda wanajiwekea wanasema ah, huyu labda ni fala kama ajui sitamwambia, I guess kitu kama hiyo. Mimi nimejua hii tu maneno.
Ama ikifika hiyo time anaambia mtu wake.
Anaenda kwa mwingine. Oh yeah.
By the way,
Kuna kuna mtu wake.
Kwani mnamchomeza
kuna ka talking stage nilikuwa nimejaribu jaribu hapo kufanya mwantu lakini kuwork. Sasa huyu ndo alikuwa ananifunza hii maneno. Labda hata si labda
Ama ni ulikuwa unakataa.
Mm.
ni
Ama uko una pay attention?
ati nakataa.
Oh,
Naweza kataa kupewa.
Mbuzi mwenyewe.
Hey, mbuzi ni mbaya.
ah,
Eh?
Lakini sikuwa najua. Sasa sijui nimekuwa nikidate kina nani.
ukichi Mm.
So, sasa nimejua.
Sasa umejua ni step gani unataka kunini kutake sasa venye umejua ukiwa na kama uko na mtu.
I'm sharper now. Ai, nikijua tu hivi ana ovulate, mechi ni kama dawa 2 times 3, shot mbili asubuhi, shot mbili lunch, shot mbili jioni, mechi after mechi after mechi, hata kama ni one minute man kama
Oh, mbio mbio wewe. Oh.
Bora
sungura.
Ah, bara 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 iko
Pa, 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 pa. 30 seconds of clean work.
clean clean work.
Kwa hiyo sasa
Bora una pull out.
Tunalala.
bara bara
Bora unasikia hiyo point.
2 hours later 30 seconds zingine safi.
Yeah.
Ai, unajua hata watu wanapiganga shot saba ni show off.
si utakufa.
Unatandika shot saba ati in one hour.
mm.
Sasa mimi nikitandika 30 seconds of clean work every one hour, nani amepita mwingine at the end of the day?
Mm.
I think it is the first one.
The first one kitu gani?
Saba.
Ah, huyo wa kidogo sasa unajua huyo kidogo ibidi unaenda
Hizo shots hata by the way zinakauntiwa aje?
Mm.
kunini then ashatoka.
So at the end of the day utakuwa umechoka pia, so hautaweza kuenda raundi zingine hata mbili, si ndio?
Unarudi square one. Sasa unaona sasa sitakuwa
Mm.
So siwacha nizipeleke pole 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 ndo tupigane mechi siku mzima.
satisfied.
How far should a shot take?
Ba bado bado ili convince.
Mm. Na experience yako, na experience yako.
Nyinyi ndio nafaa kuwa nikiuliza hapo, msiniingilie sana.
Yeah. Sisi tuna experience. Sisi tuko na category.
Kuna
Shot moja.
wewe
Na experience yako.
Mimi hata inaweza kaa one hour.
Short. Short ni ile like before umwage ama ni
Eh.
Mm.
after, which is which?
Before
Umeka
Ukisha mwaga, that is one.
umwage hiyo shot moja imetake how long kutoka?
Mm.
Umeka hadi foreplay hapo ndani.
Oh.
Hapana, cheka power play ni
Mm.
Hivyo tu ukisha ishaanza.
ukishaingia njia ya kwenda Jerusalemu hivi.
One hour.
Eh.
One hour.
Wana kwani unless
Ukwa
Nikiwa mlevi.
Hata kama
oh, nilikuwa
oh yeah, reasonable.
Nikiwa mlevi na I guess hiyo ni kitu
As long as mko
na
inakuanga na ai,
tipsy,
umeitumia tembe. Kwani umeitumia tembe?
hizi.
Hivyo tu natural, natural.
Mi ai, kwani hujaipigwa
Natural one hour.
hata mi,
mechi na mtu wako akiwa mlevi?
Ah, ah, tuseme
hata kama one hour tu mlioko tu ni
Wacha nikuambie,
ah, ah, one hour naye ni kubwa.
mimi mara mingi mimi nikiwa mara mingi nikiwa mlevi haitokangi.
without the four
Uongo.
I think ina applying kwa wote, both male and female.
Unaona venye unaona venye
One hour
Mimi inaweza kaa hata
unasemanga
au change styles like
One hour shot
Okay, mtachange,
ama like itakuwa
moja.
mtachange. Mtageuzana venye
Ayai.
Hai.
mnataka.
Kwani nimekuwa na mama.
hata ndio hata mimi I'm wondering.
Wacha nikwambie pombe mimi sijui, but ni hizi ni conversation tunakwanga sana na maboys, unapatanga wengi
Ukiwa mlevi
Mm,
time wamekata sana, unapatanga itokangi
mm.
unatafuta na
na ilali, unatandika unatandika, unachoka, unajiekelea, inabaki imesimama hivi.
Ah, ah, hiyo ya kuwa still
Unaamka lakini sasa ukishatoka si shot ishaisha.
hakuna.
Ah, ah, hapana, Inaitwa shot kwa nini?
Oh, basi mimi thought ati oh, so mi thought ati I thought tuna hivyo hivyo until one hour.
Juu imeshoot outside. Wewe unadhani mbona ati papa unatoka ati shot imemaliza 5 seconds?
Ah, yeah, like sasa tunaenda hivyo hadi one hour.
Hapana. Mm-mm.
One hour kama haja nini
Kama haja
Kama oh, okay, but oh, kuna some breaks between.
haja. Ah, ah, imagine hiyo kitu yenye
breaks gani?
Kwani hamna stamina?
inanishtua.
Ah,
Si ndio wanashangaa, kwani hawa ni kina nani hawa?
Agi bana.
Kwani tunaongea na kina nani?
ah, si hivyo, like niko hapo tu ndani.
Hamna power hata nyinyi, hamna stamina.
Hey, power power,
Eh,
Ah, si hivyo like
ni hamna power
si ndio?
Haya, haya sawa unga.
hata hiyo
Hata mimi mnanishtua
hapo hapo.
Ah, bana
sawa.
Ai,
like
bana.
Ah, tunasema au yuko sober, uko tipsy ama uko mlevi.
au jab like hata kuna break like hakuna
Lakini one hour kama
hakuna
break like
hujamwaga magi.
break, one hour
Una break nini?
One hour kama mtu hajamwaga.
like uko tu chini asleep one
na si ndio?
Eh, si yako juu, uko juu, mko chini ya kitanda, mwingine ako juu, ukuta.
hour. Sasa hii sasa mnafanya sasa mna take breaks za kuchange styles.
Kwa six Scorpion ka Spiderman juu kwa ukuta.
Eh, si ndio mna change.
Lakini sasa mna take hiyo break kuchange styles. So huwezi sema
Hakuna, si ati mnafai.
Tumesema shot ni ukishamwaga.
ukimwaga, oh, ukimwaga that's one shot.
So hata kama ametoka ati ametoka chini, mimi nishuke chini, yeye apande juu, hiyo bado haijahesabiwa kama shot.
Sasa hivyo ndo nilikuwa nasema oh, oh, okay, but
Mm.
Hiyo ni kugeuzana tu, alafu mnaendelea.
oh,
Hiyo si kama
So
like oh,
break.
hiyo si shot
oh, so akimwaga ni
Ah, ah,
sasa.
shot.
bado mnanishtua bana.
Oh, no, hii hata
Na
Ai,
si
I
hapana.
utashtuka shtuka, bado hujashtuka,
understand.
Ah, ah, msikuwe hivyo.
bado hujashtuka.
Hauna stamina.
Unaona venye watu wanasemanga, ushaiona venye watu wanasemanga, kuna mademu wanasemanga ati
Hiyo ile aliwazala.
Mm, mm, mm.
machali wenye wanachananga ati huwa wambao. Haki ya nani nipate nikiwa jaba nitakulima utashangaa. Mimi wacha nikuambie,
Hata vile pili kidogo nakwanga horny.
Waambie hivyo alafu wakukujie.
Mm.
wacha
Ina 8 seconds toka.
Yeah.
wakuje wafanye testing na mimi waniambie ati hiyo kumbao ilikosa kumbao ni nini.
Wacha hey.
Juu okay,
Hey.
Mm,
again I guess watu wanakuanga tofauti. Labda kuna mademu wenye wamepatana na wase wakichana wambao, lakini kuna watu kama mimi.
mm, mm, mm,
Sasa mimi nikichana haina tofauti na tei,
mhm,
Oh, bora uko hai.
itakawia. Hai, mimi jaba ni kama Viagra yangu.
mm.
Hapo tunaweza tandika 3 hours.
3 hours nayo jamani.
3 hours.
Kwa 1 hour naweza kusupport lakini 3
Guy. Watu wenye
3 hours ame overdo.
hours.
wamedate mtu wetu tafadhali.
Unadhani mbona?
Confirm, please guys, do
Ah.
Ai, wa confirm.
confirm. Mm.
Ni ile si sitaki kutaja, sitaki kutaja.
Lakini msi confirm lakini basi.
Lakini wenye wanaweza confirm I guess ni wawili out of those five I've dated.
Wawili nilikuwa perfect.
Juu kuna mwenye hakuwa anapenda hata nikichana, though si ati nachananga kila time. Kuna mwenye hakuwa anapenda nikichana. So kama huyo ana experience yangu ya mechi nikiwa nimetoka jaba.
Umetoka sasa mechi.
Oh, yeye anakujua tu ukiwa pure.
So wale wa true commitment and hard work ni wawili.
Hadi wake hadi wawili tu wajitokeze waseme tuko
Sitataja majina.
Mm.
Wa kwanza jina inaanza na S, wa pili jina inaanza na A.
ah Susan. Ni Susan ama ni Susan?
Hey.
Inaweza kuwa Stacy.
Angela.
Anyway, mnajijua. Mnajijua.
Wanajijua.
Hey.
Kwa hivyo umejiamini hivyo. Lakini unajua maboi tunasemanga msijinini sana.
Ah, hapana, mi sijiamini ni we, si.
Lakini unajua sisi ndio tunafadhali, unajua sisi ndio tuna prove unaweza kuwa umejihype juu
Eh,
Naweza kuwa nimejiaminia niende kwa mtu aende akieneza jina huko, ah, huyu jamaa huyu hakuna kazi.
unajua unajikuta. Ako like sasa hii ni huyu ni aliniwestia time.
kuna kitu ni zero.
Sasa
Ah, umeniwestia time.
Umeniwestia time, umeniwestia wetness, everything.
watu pia ni tofauti. Unajua
Umenimwagilia tu. Ah ah.
Eh.
you can't satisfy everyone and everyone can't satisfy you.
Mm,
True.
So we ingia mahali penye unakuwa satisfied.
mm.
Lakini naambiango jichoche,
Ingia shimo unayotoshea. Ni kama kuniambia ati ni satisfy Alicia Kanini.
Okay, sasa hapana.
Yo, haiwezi.
unaweza. Kwani ujiamini?
Eh, eh,
Ujiamini?
Unajua kila mtu ako
mademu wengine wanajipiga mafinga, tena anajipiga mangumi tu, mangumi tu.
Haya, haya.
sasa wewe ndio unaweza reach hiyo nini place anataka.
Ai, mimi
Ujiamini?
Wewe ndio unaweza reach hapo.
nitafika aje?
Si hata wewe unafanya hivyo tu.
Demu ana
Mnaweza tumia toys.
Ai, sasa hiyo nayo bana.
Hamwezi tumia toys?
Wapi? Kwa relationship.
Huoni ikiwa fun eh.
Fan gani? Kwani mi nafanya kazi gani?
Si ya
No, like zinakuwa za kuspice up.
Ah, sasa ku spice enough. Ina spice.
Kuspice na hapo ni kwa kitchen bana na spices na huko.
Ah,
Hii mama.
Ah, lakini tukuwe realistic sometimes.
ah, ah.
hawaku role play.
Mm.
Kuna point inafikanga mnataka kuwa kinky.
Mufungane, mupigane minyoro.
Oh, sasa hiyo ya manyororo hiyo iko
Eh,
Yeah.
sawa.
yeah.
Hiyo ya manyororo na manini
Kwani ulikuwa
Yeah, sure.
unakaa hivi hizo papa hiyo iko sawa kabisa.
Mm,
Actually I think hiyo ndio inakuanga the best.
Lakini sasa ati kabla ugonge demu yako, wewe unajua sasa demu yako mjapatana ni long distance,
Na ku role play.
mm, mm,
mmekaa miezi 2 hamjaonana, wewe uko kutu kama kumbafu,
Mhm.
mm,
unajua huyu nikimshika raundi ni sita saba minimum.
mm, mm.
Alafu sasa ati una spice up, unakuja hapo na kidildo hapo, unampiga kidildo, unachomoa kidildo, unaekelea rose juu.
Si ni foreplay.
Ngoja sijamaliza, wacha niongee,
Eh, yeah.
Mm,
wacha niongee.
Sawa boss.
Umetandika dildo, umetandika rose.
mm, mm,
By the time wewe unaingia hapa, dem ashatosheka percent fulani, ametosheka like 70%.
Acha
Sasa zile shot ulikuwa unapiga hesabu sita,
ah,
mm.
umempiga moja, dem amezirai hapo kama umbwa ina date.
Lakini unajua kwa madem si lazima hata unini uko ndani, ni hapa tu juu na alafu niko sawa,
Aya, hiyo juu juu ya wacha mimi nifanye hiyo kazi.
Hiyo ya juu ndio mzuri lakini
si ndio?
Mbona mimi nakuja kazi na madildo hapo na marosa ati na satisfy demu yangu?
una waste time. Una waste time.
kidogo tunakuja na rose hujui.
Kama ni kumsatisfy, wacha ajisatisfy peke yake wakati siko. Si ni long distance, we jisatisfy.
Mm.
Hata ili utumie dildo hapo karos juu niko mbali kuliko ucheat.
Yeah.
Lakini sasa tujaonana miezi 2, tunakuja mechi hapo unaniambia hii, hebu nisunde kirosa hapo na kidildo hapo ndani alafu ucheze na gitaa hapa juu.
Like a lingerie.
Ai, hiyo haiwezi.
Lingerie.
Si kuna spice thing, tucheza cheze kidogo.
Wewe enda ukaspice na huko.
Eh, ni kuspice it up.
Mm.
Okay, what about role play?
Mimi sitaki hiyo
Venye hata najifanyanga like which unaonanga ikiwa weird.
role play.
Gani?
Like najifanya mimi ni nurse.
Oh,
Unajifanya hivyo.
nikaweza pata kama huyo, sijaipatana na kama huyo, nikaweza pata kama huyo,
But mimi naona ikiwa weird.
Sana.
mimi nipate kama huyo natulia.
Mm.
Huyo mwenye anakuja amevaa lingerie ya nini?
Ah, unatoka kazi unafungua
Ya kinurse.
Mm.
mlango, leo ni daktari, kesho ni nurse,
Mm. Mm.
Lakini ndio upate hizo vitu
kesho ni air hostess.
Ni kesho ni polisi.
inalingana. Huwezi zipata tu na we ni mtu hivi hivi.
Eh, lazima ukume.
Lazima kuna kitu unafanya hata wewe as a man in that house.
Sasa si ndio nataka sasa mwenye atakuja na hiyo, alafu yeye aniambia anataka nifanye nini?
Alafu
Ni mimi nitafanya, mimi nitafanya.
Unaweza unaweza kubali threesome?
Okay, kama ni bibi yangu siwezi kubali threesome, lakini kama tuseme niko na bestie
Hata tukiwa bibi, tukiwa bibi.
Ni mtu mna date, mtu mna date, mtu mna date lakini ako na bestie wake.
bestie. Ai jamani, sasa hiyo sasa si ni kama tuna cheat basi.
Kama yako sawa.
Mm.
Ako sawa na threesome.
Ai, hiyo mostly inakuanga test, inaweza kuwa test aone kama huyo jamaa anaweza gonga huyu beshte yangu, alafu ukubali, alafu uachwe na wote.
Ah, ah, like literally like ako tu sawa, like mimi nataka threesome.
Ai,
Ama hata hiyo ni idea ya dem.
Unataka
ndo nikuwe sure labda tuende kwa pastor, tuende kwa advocate, to sign,
Ni idea ya dem actually.
sasa buzienda kwa pasta juu ya kitu
Msaili usitokwe.
nikuwe
kama hiyo Sam.
Mm. Ni ngumu.
Hamwezi.
Okay, like what if like ako tu serious anataka.
Inategemea,
Na
Unaweza kuwa sawa.
inategemea juu sijui kama kuna mademo yenye unapatanga unagonga shot moja, leo ametosheka.
Mm,
Au sasa tuseme maybe mtu wake ako na capability ya raundi tano.
mm, mhm,
So deme yangu kama amezoea karaundi kamoja anatosheka, niambie tupige threesome, siwezi kataa juu nitashare hizi shots.
mm. You.
Sharing is caring.
Unamalizana na huyu
Sharing is caring.
hata mimi Beti na support hiyo.
unaweza like okay,
Naweza taka
Eh, juu
unaweza
threesome.
sasa
Threesome.
comfortable.
nimeoa bibi na for example,
Eh, naweza taka threesome lakini mi naleta boy.
I love.
Ah, kuna venye mtakuwa mmepanga na huyo boy.
Ah, inakaja sasa.
Ah, sasa
Eh?
Okay, wewe ni dema tumekaa sasa tunangoja malizane.
hapo umemweza. Mbona
Alafu
Mnazima stima, mnatandika mechi, unawacha stima, dem alienda kitambo.
nimekuja hapo?
Kumbe ulikuwa ukidhomboza huo morio wako hapo vibaya sana.
Wewe mbona unasema
Ukingoja time yako.
Umemtandika backshots kama kumbafu.
kwa nini mnatakanga ikuwe threesome ya mademo wawili na boy moja? No.
Ndio maana nimesema inategemea.
Mm,
Mi nimesema, unajua sijui kama mmenipata, nimesema for example,
mm, mm, mm.
unajua before ukuwe na lifetime partner lazima mkuwe mnaelewana na vitu mingi sana.
Eh. Mm,
Lazima mkuwe mnaelewana maybe kwa shughuli ya do, maybe nikiwa ambayo unaweza niokolea hapa tutafanya hivi na hivi.
mm, mm,
Maybe for example, mechi kama ikusatisfy fanya hivi na hivi, mi napenda hivi na hivi.
mm, mhm,
Kila kitu inakuanga communication. Si about kwa relationship pekee, hata intimacy wise ni communication.
mm,
So for example, makosa imefanyika na mechi ya kwanza, dem hataki kutoa mtoi na mi nataka tulee mtoi pia, tulee mtoi, lakini dem ni one minute girl.
mm,
Unajua mnasemanga one minute man, kuna one minute girls pia.
How?
Dem unamgonga shot ya kwanza ashakauka.
mm,
Kwani mnataka aje?
Sasa raundi moja.
Si ametosheka.
Sasa mi sijatosheka.
Wewe jitake.
Si mademu nasemanga huyu boy ani satisfy.
mm.
Pia sisi kuna mademu watu satisfy.
Okay.
Acha pia inadepend, ama dem akikupenda, unajua dem akikupenda kuna hiyo feeling.
Unaona? Ni uongo. Ni uongo.
Okay, yes.
Si ni ukweli, si ndio?
Sasa kama nimetosheka nitafanya nini?
Sasa sikia, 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 ngoja.
Sina uwezo, sina power.
Sasa ndio hiyo. Sasa kama
Ah, amekaribia kwa barabara.
Sina power
umetosheka, sikia,
Lakini
yoyote.
kama una sikia,
kila mtu.
Mm, mm,
Walai,
umetosheka, hauna uwezo, alafu niambie aje, babe, nataka kesho tupige threesome na beshte yangu.
mm, mm, mhm,
Nimekuwa na wewe for one year, hakuna time naweza sema nishaitosheka, una expect nikatae? So that's why nasema kama hata wewe unataka threesome ya maboi wawili
mm,
utakuwa sawa.
na wewe peke yako, kama mi huwa sikusatisfy, mbona usisatisfy wewe na beshte yangu?
mm.
Oh, yeah.
Ai, unaweza kuwa sawa.
Eh, ai, si ndio? Kama si satisfy bibi yangu kuliko aende huko akanichezange, si akuja gongangwe na kuzo yangu hapo mwenye naona at least huyu namjua.
Na utakuwa sawa na utakuwa tu
Na akienjoy kukuliko.
Ah, hey, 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 hapo sasa itakuwa ni
Akienjoy.
iko addicted, iko addicted.
mbaya. Hapo tutatoka hapo tukilimana mangumi, my friend. Bibi yangu hawezi piga nduru kuliko ukimpiga kuliko wewe mimi nafanya.
Venye wewe unafanya.
Hakuna, hakuna.
Hapo tutamalizana na mangumi.
Sasa ni ulimpenda, sasa ni
Lakini una
Hapo
ulikubali.
consider
nyinyi tokeni endeni we.
Inaweza kuwa ni wao ufiki pale
Kuna nduru
Aufiki hiyo
G-spot.
umepiga, kuna
G-spot.
Mm,
nduru umepiga hapa ijanifurahisha.
mm,
Ama wewe fanya hivi, enda tu na yeye. Acha tu nibaki.
mm,
uja consider huyo mwenye nimekuletea mwanaume wa pili
Na si ni uli nini?
mm.
ni nani? Maybe ana enjoy both genders.
Eh, hapo sasa nayo hapo. Eh, hapana.
Hapa
Mna
Hapana.
haiwezi.
wacha na demu yako.
Hapana, hapana, hapana.
Si ndio?
Hapana. Inafaa ikue kama ni story na threesome, wanaume wawili mademu wawili.
Sasa si
Mm,
Kama ni mademu wawili, si ni wewe unaita beshte yako?
wa-
mm,
Kama ni maboi wawili, ni mimi niite beshte yangu. Nitaenda niite beshte yangu mwenye naona ah, huyu hawezi kulima
oh.
Daizani sana.
vibaya sana. Eh, huyu hawezi kutandika kitu vibaya sana.
mm.
Eh, si unaenda unaniitia hapa jamaa anatoshana Batista hapa hapo aniambia geuka.
Na ile ya
Gongo hapa back shots ni kama ai,
Anakutraumatize.
Ah,
unadhani naweza recover kutoka hapo?
kuna kuna ile ya
Hapo huwezi recover.
sina
kuna ile nayo ya foursome, wewe na bibi yako.
Sasa tumetoka threesome tena foursome jamani, kwani
I'm like OG.
Eh?
Spice things up.
Like ile ya OG, like mnafanya
Eh. Mm.
tuna spice sasa. Tukisema ni foursome, ni mimi na mademu
Ah, ah, si
OG, like
watatu
ah, ah, si
OG
ama
hivyo sasa, ni wewe na mimi, alafu sasa kuna mabeshte wetu kapo wao wanafanya na, lakini tuko room moja.
inaitangwa OG. Wanafanya huko kando.
Ai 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 ai,
Isita sili spicy.
Ni poa, ni interesting.
nyinyi mtaenda kwa shetani. Nyinyi naye
Tuko
Wewe uone
kwa
kwa room moja,
poa.
hellfire, thunder shall
Tunashare kitanda.
Maisha ya kitanda.
strike you.
Actually nakutana on.
hawezi kubali hiyo.
Ati sasa nyinyi mko pale,
Sasa unaona
Eh.
mimi niko hapa.
pia hiyo act na kunini
Si tuko pale mko kwa kitanda moja nyi
Mm.
moja.
wote. Si utajipata umefocus na hao wengine.
Lakini wewe na mtu wako, yeye na mtu wake,
Lakini sitakutana on.
si ndio? Ni vibe, si ndio?
Sasa ndio
Sasa hii nakutana naje mechi ya
Eh.
sijasema ndio bro, but
You guys, sasa mshaifanya hivyo.
ati wewe na mtu sasa hawa unaona venye wanachangia hiyo topic.
Si ndio wanashiriki hiyo story, mlifanya hivyo.
Kuna vitu wamejaribu zenye hatujui.
tuna imagine, tuna
Si ndio?
Hakuna.
imagine.
Mna imagine na mnaona itawatano on.
Imagine ni fun.
Hapana.
Like inaka si unajua, okay, hiyo sura kuzilita hapo let kuna kama itaku
Mimi naweza jipot nimefocus na nyinyi.
Sasa mbona focus? Si wewe una focus na mtu wako.
Utakuwa zile za kumbe mtu wako anakaanga hivi. Mimi unakuwa zile za kumbe matako yake inakaa.
Kumbe
You see, such things hauwezi.
by the way.
mtu wako ni one minute man.
Siwezi taka.
Haiwezi, si unabamba.
Alafu hiyo time by the way itakuwa ni show off.
Ah, hiyo hiyo nayo haiwezi.
Hao wanaume wawili watataka ku outdo, ku outshine each other.
Eh, sasa sasa mimi pale nimetandika 30 seconds of my hard work.
Lakini wewe kaa dem uko zile za acha nione hii ni chance. Acha
30 seconds of my hard work. Alafu unaangalia wewe pale umetandika uko raundi ya saba.
30 seconds.
Ah, hiyo mimi nayo hiyo mimi siwezi kubali.
Sio si ni mtu na beshte wake jamani.
Ah, in the first place mbona inafanyika? Mimi sitaki. Wacha ikae.
Hata mimi sitaki.
Hata hawa wenye wanataka watuambie juu kuna maneno yenye hatujui.
Waende.
Kuna venye demu kidistraction kidogo ni hivyo. So ile imagine kwa unaangalia ukiangalia hivi.
Na ama upate huyu mtu wa huyu mwingine ako na manywele kwa huku nyuma kushinda wako,
Mm. Imagine huwezi pata hiyo time.
ama mmoja wa, ama yeye anyambe, unajua ni hivyo. Kanini tu
Unapigwa chance leo uko busy kuangalia venye
Ai, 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 ai.
Imagine huwezi
Eh,
kitu tu kadogo hivi kana kunini kana
focus. Mm?
kana kudistract.
kudistract.
Mko tu fiti hivyo.
Mm, mm, mm.
Hii iko mwishishe.
Mm, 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 mm.
Mwi-
Hiyo hata mimi nimekataa. Nyie nende mjaribu hiyo.
Oji.
Kama ni hivyo hata mimi sitaki.
Haiwezi kuwa mbaya, imagine.
Si ndio? Kama si threesome wache ishe.
Ai, wacha iishie hapo. Mambo ati 4 sasa kidogo utasikia wameanzisha 4, utasikia kidogo tena 5.
Mm, mm, mm. Sasa five.
Eh, kama ni hiyo mimi sitaki.
Ah,
Five akuwe cameraman.
Wacha hiyo, wacha.
Well,
Eh?
na ile unaweza video mkiwa on action alafu mwende kureview.
Ah, hizo eh, ah,
oh, like mchukue video alafu
Yeah.
hizo niko nazo kadhaa.
hey,
Yo. Na ma ex tena.
Kwani nyie hamna?
Hata sa
sasa iangalia tena unaweza revisit.
Eh, kwani nyie hamna?
Uta revisit.
Kwani you guys nyi do?
Ai, kwani nye
Other than
kurevisit.
Ah, like we revisit, mi
ndio.
yeah.
siwezi revisit like kuiona tena.
So you guys, other than foursome, you do?
Ah, pia mi siwezi, mi siwezi. Siwezi revisit.
Okay, hata sivyo utaichukua yes, but utaireview tena uiangalie, unaweza
Hai.
Yeah.
go back to it.
Siwezi.
Yes, why not?
Ah, siwezi taka.
You do it. It's actually a turn on.
Ah,
Ukigo back nayo unaiangalia tena.
Mhm.
so nyi mnaweza ingia OnlyFans.
Hatuwezi.
Mm.
But why not?
Ai, ikibidi
Oh, I know.
Why not?
ikibidi kwa ai.
Ah,
Kwani nini mjaiona?
you go far.
Nini mjaiona?
Ni venye tu sura
Unatandika hapo.
Sasa ni watu wazima.
Ai, hapo tu ni shughuli mbio mbio, ni pesa tu, pesa.
ni sura tu different.
But then ni nini mpya mnaweza kuwa ukificha?
Hmm. Hakuna.
Bas.
Lakini
Sasa unajua msolombo kama yangu imeona na wanaume kadha mbili.
mm.
Ni sura tu ziko tofauti.
Unajua tu, sote tukitairiwa tulikuwa tunakaa mahali moja sote hivi tukonde hivi. Hao ni watu wangapi wameona?
Mm.
By then mlikuwa watoto.
Haikuwa sio nini.
Ai, watoto kuna wenye zilikuwa zishamea zikafika mwisho.
Haiko imemachua.
Mm.
Eh, that early.
Eh, unacheza wewe.
Ni unako
Kuna watu huwa zina machua. Wewe hujaona newborn ako na inches kuliko Johnny Sins.
ai.
Wenye wako na three legs.
Johnny Sins tena ni
Eh, mtoi anazaliwa kuna miguu tatu. Eh, siku hizi kaa si kama kitambo.
Mm.
Unapata kuna watu wao walimachua hata wakiwa class 6. Acha nikwambie, Misolombo haina tofauti na jegi.
Mm. Mhm.
Mm.
Kuna dem alianza kutokea jegi akiwa class 6.
Mm.
Kuna dem alianza kutokea jegi akiwa form 2, form 3.
Oh.
Mm.
Mm.
So misolombo ni the same.
Mm.
Kuna ya mtu ilianza kumachua akiwa class 6. Kuna ya mtu ilienda up to form 4 ndo ina grow.
Mm.
Wala like inakaa hivyo ndogo hadi form four.
Eh,
Mm.
Eh.
inakuanga tofauti.
Mm.
So hapo huwezi sema ati time tulikuwa tuna nini tukipitia that rite of passage.
Mm.
Eh, kuna watu walikuwa na vitu huko mpaka unashindwa
Uko la compare wiki.
Hadi unacompare unakuwa
yule ni rika yangu kweli ama yule ni babu ya mtu, unaona? Inakuanga tu hivyo.
na bado mko in touch now.
Eh,
Si unaweza fanya mambo.
a few. Mambo ya threesome.
Tuone
Unaweza share numbers
Wewe unasikia yeye ako na nini, ako na behind the scene.
Unasema connection za nini?
Mm.
si zao watu.
Mm.
mwenye kona ya huge.
Mhm.
Unataka inatoshana aje mapua ya ndovu? Najua kuna sizes ni tofauti.
Yes, wako na connection ya nani?
Mm.
Ai zote, ai
Zote.
Umeona zote
zote, zote, ai zote ziko.
Bora nikuone nyuma ya tent.
Ai wewe ongea na mimi vizuri.